Siku ya jana tulishuhudia mgogoro au bifu baina ya Steve Mweusi pamoja na Clamvevo. Tulisikiliza upande wa Steve Mweusi, aliweza kuongea namna ambavyo yeye na Clam wamekuwa na bifu la chini chini. Sasa leo nimekutana na Kipara Vevo ambaye hanaga tabia za umbea umbea. Sasa tunataka tumsikilize yeye ana lipi la kusema, lakini nikukumbushe tu Kipara tumemkuta yuko na gari aina ya Crown nyeusi ya kutisha kabisa. Sasa atatuambia hii gari amenunua bei gani au imekuweje au kapewa na bosi wake. Tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu na tutaenda kuyafahamu mambo mengi zaidi. Kipara,
Habari yako kaka?
safi, mambo vipi mzee?
Afreshi, imenishtukiza sana, sijategemea kwa kweli.
Surprise hiyo ya kufungia mwaka.
Ya kabisa, tuliuanza ila tunaufunga. Kama na hii surprise basi nimeenjoy kwa kweli leo sana. Ya.
Sawa, mambo yanaendeje Kipara?
Mambo yanaenda vizuri sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda na harakati zinaenda. Na ndo tunaufunga mwaka, tunaanza mwaka mpya. Na mwaka mpya utakuwa mwaka mkubwa na mwaka wa mambo ya hatari kuliko mwaka uliopita. Ya kabisa.
Haunaga tabia za umbea umbea?
Mimi sina tabia za umbea umbea, lakini jana kuna maneno maneno niliyasikia, inabidi nifanye umbea wangu sasa. Unajua vijana wana shida sana vijana. Unajua vijana wanataka washindane na Simba. Naweza nikasema Clamvevo ni Simba. Hawa vijana wadogo wadogo hawa wanapiga piga kelele, wanatatarika. Naweza nikasema wanatafuta kiki tu, kwa sababu Clamvevo sasa hivi ni contact. Bila Clamvevo kokote au bila kuongolewa Clamvevo jambo haliwezi kwenda. Mimi
Sawa. Clamvevo ni Simba, Steve Mweusi ni nani?
Steve Mweusi naweza nikasema ni kuku, ni kuku tu. Wazungu wanasema chicken, yeah. Ni chicken yule, anapiga piga kelele saa 12 anaingia ndani anaenda kulala, lakini Simba mpaka usiku bado yupo katika mawindo yake. Unajua kaka, hawa vijana wanapelekwa na miemko. Miemko kivipi kaka? Naweza nikasema Steve na Clamvevo kinamba. Naweza nikasema Clamvevo ana namba kubwa. Sio kwamba ni bosi wangu ndo naongea hivyo, hapana. Naongea hivi kwa sababu namba zinasoma na watu wanaona huko mitandaoni. Cha kwanza mimi nimefanya kazi kwa Steve. Nimefanya pale kazi miaka 5 kwa Steve Mweusi.
Kwa Steve Mweusi.
Nimefanya kazi miaka 5 mpaka namaliza pale, sikuwahi kumiliki hata baskeli. Kwa Clamvevo naweza nikasema sasa hivi nina miezi 7 namiliki Crown.
Ya shilingi ngapi?
Sasa hii Crown ndugu yangu, hii Crown milioni 17.
Ulichukua mkononi.
Hii nimechukua milioni 17. Sasa hiyo ni mimi sasa mkononi au dukani, hiyo ni mimi, ila nimechukua milioni 17. Lakini mpaka najuta ile miaka 5 nilikuwa kwa Steve, ningekuwa kwa Clam sasa hivi ningekuwa namiliki hata Range. Na chengine pia Steve Mweusi asijifananishe na Clamvevo. Clamvevo ni mtu mkubwa sana, kwa sababu inafika stage mpaka mtu unafananishwa na Kanumba. Hicho ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho wasanii wengi walikuwa wanatamani na hawakuwahi kukipata. Unajua mtu jina ujipi mwenyewe. Naweza nikasema anayofanya Clamvevo Steve hayawezi kuyafanya, kwa sababu Steve ana pesa ya kumzidi Clamvevo. Na ile swala bilioni 2 sio kwamba ni uongo. Clamvevo anayo kweli bilioni 2. Na siku zote mtu mwenye hela apigagi kelele. Na hisi hujawahi kumuona Brigade siku kasimama anapiga kelele sio nani Hakuna. Ukiwa na hela cool unawaza pesa zako unatumia vipi. Ndo tajiri Clamvevo. Asawa kina Steve waache wapige kelele, lakini namba zinaongea. Na chengine pia isitoshe, naweza nikasema Steve hela hana. Hela hana kabisa. Ndio maana hata wafanyakazi wake wengi pale hawakai. Kuna mwanadada pale alikuwa anaitwa Ajila, sasa hivi ametoka. Mimi mwenyewe pale nimetoka. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kago 360 ametoka. Juzi kati kuna mtu aliyekuwa anaitwa Mbwela naye ametoka. Ina maana katika mishahara Steve ana pesa, ana pesa ile. Lakini Clamvevo ni mtu ambaye analipa. Pale kwa Steve Mweusi hakuna hata mtu anayelipwa mshahara 700,000 au 400,000 kwa mwezi. Lakini tajiri mwana bilioni 2 zake mjini. I say, naweza nikasema mimi napata mshahara huo ambao hata kuna mtu mwingine akielewa anaweza akanionea wivu, anaweza akatamani kuja kuigiza kwa Clamvevo. Na isitoshe Kanumba amekufa mwaka 2012.
Mpaka leo hii 2023 hakuna msanii yoyote alofananishwa na Kanumba zaidi ya Clamvevo. Steve Mweusi si ana shoot. Hajawahi hata siku moja kufananishwa na Kanumba. Ina maana yeye Steve Mweusi level zake ni za hawa watoto kina nani hawa, kina Chenjeu, kina Kimeumana. Inatokea mfano kama leo labda tunampoteza Steve Mweusi. Watu watachukulia tu labda wiki ni kafu itakuwa ni kawaida tu, lakini inatokea tunampoteza Clamvevo, watu wengi watalia na ili pengo alitasaulika maisha yote, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa na watu wanafurahi Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Hakuna kama Clamvevo kwa sasa hivi katika soko letu la filamu Tanzania hapa au Afrika.
Ameliteka soko.
Ameliteka soko, uongo zambi, uongo zambi.
Steve anakataa, anasema zile bilioni 2 hazipo. Na yeye ameamua yeye kama blaza kumshauri Clamvevo aache kujisifia kwa sababu anajua kuna leo na kesho, bilioni 2 hazionekani.
Unajua kaka, Waswahili bwana tuna shida sana. Steve kweli mwanzo alikuwa anapiga viewers, alikuwa anaweka sambu enzi hizo, mapicha yale ajabu ajabu, anaangalia Wahindi, lakini Clamvevo kwa akaunti yake kaikuza kwa story kali, story nzuri ambayo mtu anaangalia mpaka mwisho. Unajua kuna kitu katika YouTube, nadhani watu wa YouTube wanaelewa. Video ikiangaliwa mpaka mwisho inapewa recommended na inaingiza pesa nyingi sana. Klipu za mwanzo za Steve zile za Wahindi zilikuwa watu walikuwa hawaangalii mpaka mwisho, alafu zilikuwa zina dakika chache, dakika 3, dakika 4. Hata ukienda kuangalia clip za Clamvevo zina dakika 20, 30, kuna time mpaka 40. Kwa clip inapokuwa na dakika nyingi, ina maana inaingiza sana dola nyingi. Huo ndio tofauti. Lakini yeye Steve kama amini, basi asiamini, kwa sababu unaweza nikasema Steve asijifananishe na Clamvevo. Mimi tu anifikii. Mimi namiliki Clown. Katika Clown yangu pale natoa gari za Steve mbili. Hii Clown kaka, kwa siku mimi natumia mafuta ya 200,000 mpaka 300,000. Yeye Steve mafuta ya shilingi 10,000 anazunguka kutwa nzima na mpaka Morogoro anaenda.
Kwa hiyo si kwamba Steve Mweusi amfikii Clamvevo, bali hata wewe kipara Steve akufikii.
Hata mimi anifikii kwa sababu mimi gari unaiona huwezi kufananisha na takataka ile, kwa sababu ile zile bwana, ile bajaji.
IST hiyo.
Ile bajaji. Na chengine kaka, msanii brand akaibuza.
Msanii Blandi.
Akaibuza. Steve Mweusi anakaa Buza, ndio uamini mdogo anakimbia kwenda kukaa Masaki, Oysterbay, Tabata, kodi hela ana. Yule jamaa hela ana. Yaani asijifananishe na Clam kabisa. Kama ana hela basi atoke. Mwezi huu atoke aende akakae Tabata, Masaki wapi, tutaamini kweli Steve ana hela. Asipotoka mamangu mzazi Steve ana hela. Na hili swala nakwambia ataendelea kukaa Buza. Chumba kodi 30,000, 25,000.
Mbona kama ombea ombea huo?
Ah, sio umbea, mimi sinaongea ukweli. Mimi Steve namjua. Yaani Steve mimi namjua very well. Ndio maana nakwambia kwa Steve hakuna mfanyakazi anayelipwa 700,000 kwa mwezi. Hakuna. Ila kwa Clamvevo kuna watu wanalipwa mpaka milioni 2 mpaka milioni 5 kwa mwezi. Sasa ni hivyo, asijifananishe na Clam. Clam ni mtu mkubwa na anafanya kitu kikubwa. Ukija kuangalia hata juzi hapa kulikuwa na tuzo za bodi ya filamu. Tuzo za bodi ya filamu pale wasanii wakubwa walikuwa wanauliza maswali kuhusiana na Clamvevo. Bwana huyu kijana mnamuonaje, anakuja spidi. Na wengine wakawa wanasema Clamvevo kweli ni mtu ambaye anakuja kuchangamsha soko la filamu Tanzania. Hivi niambie mwandishi wa habari gani pale aliyemuoji msanii kama JB kuhusiana na Steve Mweusi? Akamwambia bwana Steve Mweusi unaonaje anakuja kubadilisha game la Bongo? Hakuna. Bro, kama hayupo msanii nitafutie interview, gari yangu nachoma moto.
Kipara umeamua.
Yaani kama yupo, yaani naongea bro, serious, gari yangu mimi nachoma moto. Kama kuna msanii katika interview za tuzo aliulizwa swali kuhusiana na Steve Mweusi, nachoma moto gari. Na hapo ndo utaamini kwamba Steve Mweusi ni mtoto na ni mdogo kwa Clam. Clam, yaani ukiongelea Clam unaongelea mtu mwingine, unaongelea mtu mwingine kabisa.
Nitajie vitu vinne ambavyo Clamvevo amemzidi Steve Mweusi.
Vitu vinne alivyomzidi Steve Mweusi naweza nikasema kwanza bilioni 2, hilo la kwanza. Bilioni 2 kamzidi, chengine namba. Namba, unajua Clamvevo, unajua mtu kupiga one day 400,000 300,000 si mchezo. Steve hayupo katika hizo level. Alafu chengine naweza nikasema chengine alichomzidi ni kucreate. Clamvevo sio mtu mzuri kaka, yule jamaa. Yule jamaa unaweza ukasema yule Mwenyezi Mungu kipindi anamuumba tusije tukakufuru tu. Yule jamaa ana akili kaka. Anaweza akakaa hapa akatunga story akakwambia hii story tunafanya hivi tunafanya hivi. Hii inakuwa kubwa kipala, na kweli inaenda inakuwa kubwa. Yule jamaa kama ana maono, Kwa sisi kule kwetu tunaweza kusema yule jamaa anaweza kumuita kama daruweshi hivi. Yaani unajua madaruweshi watu fulani hivi, yani yule jamaa anatisha sana, genius. Hivyo ndo Steve alivyozidiwa na Clamvevo.
Kwa hiyo Clam ni mkubwa kwa Steve.
Sio kidogo. Mara nyingi unajua Clam, naweza nikasema pale kwa Clamvevo pale kile ni chuo. Uingereza pale kuna timu moja ilikuwa inaitwa Arsenal. Ile Arsenal Wenger alikuwa anakuza vijana alafu anawauza kwa hela nyingi. Sasa kwa Clamvevo pale ni chuo. Mfano naweza nikasema kwa Clamvevo kuna mimi, kuna Mwakatobe. Wote ni Clamvevo gang. Mimi na channel yangu YouTube naingiza pesa. Mwakatobe ana channel yake YouTube inaingiza pesa. Steve ana wasanii wake. Nitajie msanii gani wa Steve anayemiliki ana account YouTube? Nachoma gari yangu moto. Unajua katika maisha Clamvevo ni mtu ambaye anaangalia mbali sana. Anataka vijana wote tufanikiwe, wote tupushi, tufike mbali. Lakini kuna hawa wengine hawaangalii hicho. Unajua sio kila siku utakuwa juu. Kuna time mtu unapompusha anaweza akaja naye pia akakusaidia baadaye, kwa sababu maisha yanapanda na kushuka. Tunaona Diamond alikuwa na watu zamani kina Babu Junior. Diamond zamani alikuwa na watu kibao ambao kuna wengine walomfanyia wema, sasa hivi anawasaidia, kuna wengine walomfanyia ubaya. Diamond analo mbaya naye anawasaidia. Kwa hiyo naweza nikasema Clamvevo pale ni chuo cha sanaa. Kama Kicheche. Kicheche ule ni mkono wa Clamvevo. Japokuwa vijana tu, heshima tu, dharau basi. Ila Kicheche bila Clamvevo asingefika pale alipofika. Kwa hiyo Clamvevo ni chuo, sio Kicheche tu, hata hawa kina Steve pia. Huko Instagram kitambo hicho story hizo, Clamvevo ni mtu ambaye aliwasaidia sana Instagram mpaka pale walipofika. Kwa hiyo Clamvevo ni chuo. Kwa hiyo vijana wanamkosea heshima baba yao, inabidi wakamuombe radhi.
Steve atakusikia ndugu yangu, hujatangaza vita na Steve Mweusi.
Vita naweza nikasema kwa sababu nilisikia interview yake akasema Clamvevo anashauriwa na yule kipara, sijui kipara. Unajua mimi vita ni vita mura. Mwakatobe anasema vita ni vita mura. Kwa hiyo kwa kuwa walianza maji wameyavulia nguo, basi wayaoge.